Naenda kwenye ngoma nyingine ambayo inapatikana kwenye EP cause tunafanya review ya wiki mbili.
Ndio, ndio.
Ngoma nyingine ambayo pia imepokelewa vizuri na inafanya poa sana ni Nusu Saa, na ni ngoma kali sana, trust me.
Ndio.
Lakini humu ndani kuna verse ambayo unafungua kwenye verse ya pili, unakuja na ile part ya Bushoke ambayo aliimba ile, lakini pia kuna part ya, by the way, RIP Mzee Kinkiki.
Ndio. Ndio. Mungu amrehemu.
Kurudia hizi ngoma, kuna ridhaa ulipata ya kuweza kuifanya, like uliweza kuicheki familia yake labda na wao wenyewe?
Of course. Of course, of course. Of course, yes. Bushoke nilimpigia direct sababu he's my brother. Tumekutana mara kwa mara na sikutaka nifanye vitu kienyeji kwa sababu mziki umekuwa biashara kubwa sasa hivi, mambo yamebadilika.
Yeah.
Kwa nikampigia, nakumbuka alikuwa hapo Marekani, nikamwambia brother, natamani kufanya kitu fulani na wimbo wangu nishakamilisha, lakini nataka niweke tu mashup fulani hivi, nyimbo fulani hivi za zamani ambazo zinaweza zikakaa vizuri. Kwa namshukuru Mungu nikaongea naye akanibariki, akaniambia fanya, nitafurahi. Lakini pia kwa sababu mimi Bushoke ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nawatazama, nawasikiliza.
Favorite.
Yaani yupo ndani ya moyo wangu, yani kwamba nilikuwa natamani siku moja niweze kufanya naye kazi. Hata hilo nimemuomba. Unajua mimi Bushoke nimemuomba nifanye naye kazi.
Yeah. Okay.
Yeye hajaniomba mimi kufanya naye kazi. Nimwambia brother bwana, ukipata nafasi please tufanye kazi.
Lifanyike jambo.
Tufanye jambo. Yaani mimi napenda, kuna watu wangu au kwenye maisha nimepanga lazima nije kufanya nao kazi. Kwa sababu wao ni
Kwa mfano, Bushoke wa kwanza kwenye list hapo umemtaja.
Bushoke, yani ni mtu ambaye kwenye moyo wangu lazima nije kufanya naye kazi.
Yeah.
Kasimu Mganga lazima nije
Kasimu Mganga. Na nilikuwa nasubiri ukimaliza asipokuwepo ni yeah.
Kasimu Mganga lazima nifanye naye kazi.
Yeah.
Chege Chigunda japokuwa tushafanya, lakini lazima nije kufanya kazi ya mimi na Chege tukiwa wawili.
Yeah. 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 Wawili, yeah.
Wengine kwa sababu wengine ndo washakuwa marehemu, wametangulia mbele za haki. Marehemu Marikopa angekuwa hai ningefanya naye kazi.
Wow.
Ni mtu ambaye nampenda sana, namsikiliza sana. Kwa hiyo kuna wasanii kadhaa ambao nilikuwa natamani nao kufanya nao kazi.
Amazing.
Yaani hao wapo ndani ya moyo wangu, ni lazima nije kufanya nao kazi.
Yeah.
Sika.
So unasema Bushoke ulimcheki. So kwenye kitambaa cheupe ilikuwaje?
Kwenye kitambaa cheupe nilienda kuonana na Sister Jessica. Nikamfuata Sister Jessica nikaongea naye, mtoto wake kabisa, akaniunganisha na kaka yake mmoja anaitwa Chris.
Mtoto wake.
Tukaongea kwa simu, fresh. Tena wale kina Sister Jessica hadi nikaomba, mimi najua hizi mambo kama tunaweza hata kuandikishana. Wakaambia tutaandikishana nini Mbosso? Si wenyewe tunasikia furaha kuona unafanya kazi kwa ajili ya kumwenzi mzee wetu.
Yeah.
Ya, kama kuna mtu yote atakuuliza kuhusu hicho tuletee sisi hapa.
Kile kitu kinaishi.
So sisi ndo tumekuruhusu uimbe. Kwa hiyo ndio maana unaona mpaka leo nyimbo zimetoka na vitu vinaenda. Siwezi kufanya vitu kienyeji. Na kama Sister Jessica nimeenda ofisini kwake kabisa pale kitambaa cheupe. Nimeenda kuongea naye yani. Kwa hiyo nimeenda akasikiza na wimbo akasema nimeupenda pia wimbo mzuri sana. Yeah.
Amazing. Kwa nini unapenda kurudia nyimbo za zamani? Cause hii sio mara yako ya kwanza kufanya hivi. Kwa mfano kwenye OL, Definition of Love album yako, ulirudia tena wimbo wa Tulizana, na ni moja kati ya wimbo ambao ulikuwa mzuri tu from the album.
Ndio. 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 Kweli. Ndio.
Kwa nini una hiyo love ya kufanya ngoma hizo za zamani?
Sana sana kwa watu ninaowapenda. Yaani Njenje ni wapo ndani ya moyo wangu. Yaani wale ni favorite wangu.
Yeah.
Yaani huwezi kuniambia kitu. Mimi, mama yangu, yani ndo kipindi nakuwa kwa mama yangu alikuwa anasikiliza sana Njenje.
Kwa hiyo umekuwa nazo zile ngoma.
Nimekuwa nazo zile ngoma.
Yeah.
Kwa hiyo nikikaa hivi nasikia furaha kuzisikiliza. Kwa hata kwenye ukuaji wangu, hata nilivyoenda kuongea na Njenje niliwaambia kabisa na wimbo wangu po hivi napenda, na imani mbali ya kufanya kwa sababu yangu, fanyeni hivi kwa sababu ya mamangu, ni shabiki yenu mkubwa sana yani naomba tufanye, atasikia furaha, atafurahi. Na tukafanya, na kweli mama alifurahi sana, alipenda sana ule wimbo.
Yeah. Yeah.
Na tulienda vizuri, Mungu kajalia. Na sio hivyo tu, mimi hadi kwenye show zangu sasa hivi kuna wasanii wa zamani nyimbo zao nazipenda.
Na huwa una perform.
Na mimi naziimbaga kama copy, naimba kama cover kwa sababu nina mapenzi nazo. Na mtu akiniuliza kwa nini umeimba, nitakwambia nina mapenzi nazo.
Yeah.
Yani ninapenda. Mwenyewe akiniambia ni si.
Naonaga Slay, Tundaman. Yeah.
Yeah, yani kuna nyimbo mimi nazipendaga tu, ni nyimbo ambazo zipo kwenye moyo wangu, napenda huu wimbo. Kwa naimba, na bahati nzuri baadhi ya nyimbo wenyewe nilipata hiyo access kutoka kwao. Niliwaomba na wakaridhia nifanye.
Wakaridhia.
Yeah.
Okay, unyama.